فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na muulizaji anasema, je, nitakapoingia msikitini siku ya Ijumaa na nikakuta khutba imeshaanza, nitaweza kusali sunna wakati khutba inaendelea au natakiwa nikae tu na kusikiliza khutba? Jawabu ni kwamba wenye elimu wanasema masala hii ina khilafu baina ya maulama. Kuna wanaosema kwamba anaingia wakati khutba inahutubiwa siku ya Ijumaa akae ili asikilize khutba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mtu wakati khutba inaendelea hata kumkataza mwenziwe makosa. Na vile vile umetegemea hadithi nyingine ambayo inasemekana kwamba ni dhaifu kwa mujibu wa kauli za wenye ilmu. Na kuna kauli inasema kwamba anatakiwa asali tahiyatul masjid kabla ya kukaa hata ikiwa khutba inaendelea, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwamrisha Bwana Sulaik al-Ghatafani ambaye aliingia wakati yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anahutubu, alimwamrisha asali raka mbili za tahiyatul masjid, hadithi ambayo wenye elimu wanasema ni sahihi, hadithi ya Abi Huraira ambayo akasema alikuja Sulaik al-Ghatafani na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anahutubia, akamwambia asallaita shay'an? Qala la. Umesali kitu wewe kabla ya kukaa? Akasema la. Qala salli rak'atayn tajawaz fihima, akamwambia basi sali raka mbili na uzifupishe, kwa maana usirefushe. Kwa hivyo hivyo ndivyo kauli ya pili inavyosema, mtu anatakiwa hata ikiwa imamu anahutubu basi asali raka mbili za tahiyatul masjid kisha ndio akae, lakini asirefushe, azifupishe kama alivyoamuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndiyo rai ambayo ameipa uzito samahat mufti mkuu wetu wa Oman Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahullah wa raah, na vile vile Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raah. Kwa hivyo hii ndio anasema ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru kama mtu anaingia msikitini asikae mpaka asali raka mbili za tahiyatul masjid, za mamkizi ya msikiti. Na katika riwaya nyingine amekataza mtu kukaa anapoingia msikitini mpaka kwanza asali raka mbili za tahiyat almasjid. Na hii hadithi imekuja hususan katika mtu ambaye kaingia siku ya Ijumaa wakati yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu, na akamwambia kwamba je, umesali? Aliposema la, alimwambia asali. Sasa Sheikh Al-Qanubi anasema wale ambao wanasema anatakiwa akae asisikilize khutba wamejibu dalili au hoja ya hadithi hii kwa jawabu mbalimbali, lakini jawabu hizo au pingamizi hizo anasema amezitaja Al-Hafidh ibn Hajar katika Fath al-Bari na akazijibu zote kwa jawabu ambayo inakinaisha. Kwa hivyo inatosheleza jawabu ambayo kaijibu Al-Hafidh ibn Hajar pingamizi zote ambazo zimetolewa juu ya hoja ya hadithi hii ya Bwana Sulaik Al-Ghatafani. Na kwa ajili hiyo rai ambayo imepewa nguvu na mashekhe wetu pamoja na Al-Hafidh bin Hajar na wengineo kwamba mtu anatakiwa asali tahiyat al-masjid hata ikiwa imamu anakhutubu, lakini afupishe sala yake asirefushe kama alivyoamuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu a'lam.